Wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo.
Unajishaua, unaniangalia, niangalie hivyo hivyo, sogea uone, nakutia konzi hili, nakutia konzi moja. Mtoto gani? Mtoto mtukutu, mtoto hausikii, mtoto gani unakuwa na shepu ya mkojo? Pumbavu! Unajifanya kisiki cha mpingo, eti wenye shoka wameshindwa, eti ni kijana panga najisumbua. Sasa mimi ndio KIPOMBOGO, sishindwi na kitu. Wewe si ndo Samaira? Mimi ni KIPOMBOGO, nalala na wewe mbele. Utaenda kusema mbele ya safari, jamani, nasikia joto mwenzenu, nitweni, nasikia joto. Nalala na wewe mbele, unasumbua shirika wangu, si ndio? Mimi sio mtu wa mchezo.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na.
Mambo. Mambo.
Poa. Umenijuaje? Kwa sababu ni muda mrefu sana.
La mwewe, yaani mimi mtu nikiwahi tu kulala naye hata usiku wa manane nikiamshwa nitamjua tu.
Ya kweli.
Yaani nikusahau wewe, naanzaje sasa? Niambie.
Blaza, samani kidogo, nasubiri kwa hapa.
Hamna shemu, wewe bakia tu, hamna shida.
Ah, hamna, usijali, nipo hapa nasikilizia.
Ndio.
La mwewe, sikiliza nikwambie, mimi mwenzako nyumbani na matatizo na mume wangu. Kwa hiyo hivi nilivyoonana na wewe hapa, naona kabisa wewe utakuwa njia mojawapo mimi ya kuniliwaza, ili mradi uniweke sawa kimawazo. Sio sawa mume wangu, tuelewane sasa hivi.
Nipo na dogo pale, kuna sehemu tunaelekea. Cha msingi mimi naona tu unisaidie namba yako alafu tutawasiliana.
Kwani kuna shida gani? Ule si utamkuta tu muda wote bana. Twende bwana nyumbani, si unajua muda mrefu.
Kwambie kitu, ungenipa tu namba zako za simu tuwasiliane. Nakuomba lakini. Sawa?
Hebu ngoja, mi sitaki tuwasiliane. We tuende kwanza nyumbani, tukishatoka kule, kama vipi mi nitakusindikiza kunakoenda, lakini mi sitaki tuwasiliane, nataka tuende wote nyumbani.
Dogo we,